Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ongera hata kwa kufika tariki ya leo ambako kunabaki tu siku kadha wa kadha tuingie mwaka wa 2023. Niseme kwamba heri ya mwaka mpya, lakini nataka nikwambie kwamba mwaka mpya wako utakuwa vizuri na salama kutokana na yale ambayo unayafanya. Kwa jitahidi sana, jibidiishe katika kutenda mema, jibidiishe katika kutenda haki, lakini pia jibidiishe katika kufanya jambo lolote ambalo unaona lina faida kwako na kwa watu wengine. Njia pekee itakayo kufanya mwaka wako uwe na shida sana ni kama utajenga msingi wake na dhambi nyingi. Ndio maana nakusihi sana kwa huruma za Mungu, kama yapo makosa ambayo ulikuwa unayatenda mwaka huu 2022, ninakusihi uache ili uanze mwaka vizuri. Lakini ukitaka kuanza mwaka na shida za hapa na pale, yani we jua tu kwamba kuna vitu ukutakiwa kuviachia. Lakini pia upande wa pili kuna mtu ambaye unaweza ukapatwa na tatizo sio kwa sababu ya dhambi, bali kwa sababu tu ya tatizo lipo kwa ajili ya kila mmoja, lakini utabaki na ushindi kwa ajili ya imani. Leo nataka niongee wokovu ni nini, ama watu tunapozungumza huyu ameokoka ama mimi nimeokoka, hiyo inamaanisha nini? Wokovu, maana fupi na rahisi ya wokovu ni kubadilisha mfumo wa maisha. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wa 17 anasema, sasa imekuwa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tizama sasa yamekuwa ni mapya. Ndio maana nimesema wokovu kabisa ni kubadilisha mfumo wa maisha, yani kuishi tofauti na ulivyokuwa naishi. Nikwambie kitu mtu wa Mungu, nikwambie kitu kwamba mwaka huu ambao tutakaoanza sio mwaka ambao utakaoishi tu kwa kukaririshwa na dini yenu. Nasemaga siku zote kuwa dini, mwisho wa siku dini haina mbingu. Mwisho wa siku mchungaji wako hana mbingu. Kwa fika mahali lolote utakaloambiwa, hili liko hivi, hili liko hivi, chunguza. Chunguza. Biblia inasema zichunguzeni hizo roho kama zinatokana na Mungu ama inakuweje. Kwa hiyo wokovu, nimesema wokovu ni kubadilisha mfumo wa maisha. Wokovu sio hiki ambacho wenyewe mnasemaga nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu na umeishia hapo, hamna. Wokovu ni zaidi ya kusema ninampenda Bwana Yesu. Wokovu ni badiliko. Ulikuwaje na sasa ukoje? Na huu wokovu hauishii tu katika ulimwengu wa roho. Wokovu huo unaenda mbali mpaka katika ulimwengu wa mwili, unaonesha badiliko hata la wazi la maisha yako, ya njia zako. Kwa hiyo nataka niongee nini hapa mahali hapa? Mwaka wa 2023 huu ambao tutakaoanza, kama kweli umeokoka, maanisha basi wokovu unathibitishwa kwa kile unachokitenda, kwa kile unachokitenda. Kwa hiyo niombe sana mtu wa Mungu, nikusihi sana kwa huruma za Mungu, nikusihi sana. Wokovu usiwe tu Bwana asifiwe. Wokovu usiwe tu wa kuimbia kwaya na wa kuhubiria. Wokovu usiwe tu wa kuitiwa mchungaji, nabii, mtume. Hamna. Wokovu uwe ni wewe ulikuwaje na sasa ukoje, unaishije sasa, tofauti kabisa na kinyume na ulivyokuwa naishi zamani. Ishi hayo maisha, yani ishi hayo maisha, ishi hayo maisha. Umelindwa kwa neema ya Mungu. Unaona, wapo ulikuwa ni mwaka hatari sana wa kila mtu anajaribu kupambana ili aangalie namna gani maisha atakavyoendesha. Ndugu zetu wengi sana wameondoka, ndugu zetu wengi sana wamebaki. Mwaka huu 2022 wengi wamebaki, wengi wamebaki. Na si kana kwamba umebaki wewe ni bora zaidi, jua Mungu amekuacha. Mungu amekupa na nafasi yako kwa sababu kuna kitu anataka pia ajaribu kupitia wewe. Haujabaki kwa sababu wewe ni mjanja. Hamna mtu wa Mungu, hamna. Yaani hakuna mjanja mbele ya kifo, hakuna mjanja. Kikifika imefika. Kwa hiyo Mungu ameamua kukuacha kwa sababu kuna mawili matatu ambayo pia anataka kujaribu nayo. Anaona kwamba labda 2023 mtu huyu akijaribu ile atafanikisha, mtu huyu akijaribu ile atafanikisha. Kwa hiyo usisemi tu kwamba umevuka, eti umevuka tu kwamba wewe ni mjanja. Hamna, hamna. Pia niseme nini hapa? Dini yako haina mbingu, dini haina mbingu. Ishi sawa na utashi na matakwa ya Mungu. Ishi sawa na jinsi Mungu alivyokusudia uishi. Acha kuishi sawa na dini yako. Dini yetu inasema Bwana naangalia moyo, moyo, moyo. Nimesema moyo anaoangalia Mungu ni jitihada, ni vipawa mbele.
Wala sio hiki kinachodunda. Ni kweli moyo ni organ ambayo inafanya mzunguko wa damu kwenye mwili, lakini pia moyo ni jitihada, ni vipaumbele. Ndio maana nasikia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 16, Mungu anamwambia Samueli kwamba Mungu anaangalia moyo. Mimi Mungu siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Moyo alioangalia kwa Daudi ni nini? Jitihada. Daudi wakati kaka zake wako nyumbani wanafanya vitu vya ajabu ajabu pale, Daudi analisha kondoo za baba yake. Huo moyo ndo Mungu akajua kwa moyo huu huyu ataweza kusimamia watu. Ndio maana wote ambao walikuja kuchunga makundi ya Mungu wote walitoka katika kuragida wanyama asilimia kubwa. Mungu anaangalia moyo, ni tafsiri ya Mungu anaangalia vipaumbele vyako. Kwa hiyo unatenda nini leo? Kwa hiyo dini yako hiyo ambayo inakuruhusu uishi vyote unavyotaka, unapeana mimba huku unarudishwa kanisani, unazaa huku unarudishwa kanisani, unafanya mambo mengi ya ajabu bado unarudishwa kanisani na kwenye huduma. Bwana anaangalia moyo. Tunakosea sana, Bwana anatuhurumia. Angalia Daudi alivyopigwa baada ya kuzini. Angalia Daudi, ndio utajua kwamba Bwana kweli anaangalia moyo. Bwana anaangalia moyo, ni Bwana anaangalia jitihada. Unajibidisha katika kufanya nini? Wokovu ukiingia ndani yako utakuta unajibidisha ili kufanikisha vitu. Nimwokoe yule, nimsaidie yule, nimtendee wema ule, nimsaidie yule. Kwa hiyo yanakuwa ni maisha kama hayo. Huo ndio wokovu ambao ukiusoma kwenye Biblia unaokuta wokovu wa kwenye Biblia sio wokovu wa kujiunga na kwaya, sio wokovu wa kujiunga na dini, sio wokovu wa kuvalia kola, kuvalia makoti marefu marefu. Wokovu wa kwenye Biblia ni wokovu ambao unakutuma kubidiika namna gani ya kuleta mabadiliko kwenye dunia. Kwa hiyo hebu tafuta wokovu mwaka 2023, tafuta tu wokovu, na kama unaweza ukaishia popote, kama tunao tukafia popote, lakini tufe tukiwa na wokovu wetu. Tufe tukiwa na wokovu wetu. Nimekuambia kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya, unaposema kipya ni tofauti na cha zamani. Kama zamani ulikuwa unavaa kiatu kimepinda, unapookoka lazima uvae kiatu chenye kunyooka. Kwa hiyo zamani kama ulikuwa unavaa visuruali vya ajabu ajabu havigomewi, unapookoka hakikisha umebadilisha kila kitu. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.